Kabisa mwezi wa tatu 2022. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Jumanne hii. Mie ni MelodySinzore, mama polisi. Gazeti la The Standard lasemaje? Kalonzo, man who holds Azimio's fate. Bado gazeti limemwangazia tu Kalonzo, bado gazeti linamulika Kalonzo, bado gazeti linaeleza kwamba Kalonzo ndiye ambaye ameshikilia pakubwa. Akiingia tu Azimio iko State House saa 11 asubuhi. Unasemaje katika ukurasa wa 4? Taarifa hizi unazipata kikamilifu. Na je, kuna uwezekano Kalonzo akakataa kuingia Azimio akaingia kwengine? Ukiangalia angalia mawimbi yanavyosonga, matamshi yake na watu ambao wanamzunguka, wanaweza wakaketi alafu wakaamua kwamba wasiingie Azimio, waingie kwingine. Watu wanaulizana sana na watu wanamwangalia sana. Unaambiwa kwamba siku 12 zijazo tutajua Kalonzo atakuwa yuko wapi, na akifanya vile tu tutajua ni mrengo upi ambao utakuwa una nguvu zaidi. Ukurasa wa 4 gazeti la The Standard. Kunazo taarifa zingine katika ukurasa wa 31, huku wewe ukilia kwamba bei ya mkate imeongezeka, huku wewe ukilia kwamba bei ya mafuta ya kupika lita 1 imeongezeka, huku wewe ukilia kwamba hawezi ukanunua hata sabuni kwa sababu bei imeongezeka, wenzio hawajui hilo. Unaambiwa katika ukurasa wa 31 kuna mabwenyenye hapa nchini ambao wamenunua helicopters kununua kutokea Afrika Kusini. Takriban shilingi bilioni 3 na upuzi zimetumika. Takriban shilingi bilioni 3.6 zimetumika na Wakenya wenye hela zao ambao wametumia hizo pesa kununua helicopters. Takriban helicopters 325 zimeingia hapa nchini. Kutoka wapi? Kutoka South Africa. Sasa wewe unalia kwamba hauna unga, unalia kwamba hauna mkate na hauna sabuni, hauna mafuta ya kupika, unachemsha mboga. Wenzio wako vizuri. Helicopters 325 zimeingia hapa nchini kutokea South Africa. Hizo taarifa zinapatikana katika ukurasa wa 31 gazeti la The Standard. Nakamilisha na taarifa kuhusu wanafunzi wetu, wazazi, haswa walimu wakuu. Katika ukurasa wa 3 gazeti la The Standard, deadline for varsity slots set for April 1st. Walimu wakuu mko wapi? Sasa mnapaswa kuanza kuongoza wanafunzi wetu wa kidato cha 4 waanze kuplace waanze kuchagua colleges ambazo wangependa kwenda na courses ambazo wangependa kuzifanya. Katika ukurasa wa 3 taarifa hizo zimepigwa kikamilifu. KCSE students given April 1st deadline to pick courses. Walimu wakuu, hizi ni salamu kwenu. Mimi hapa ninarai kwa niaba ya wazazi. Wazazi wengine huwa hili kidogo linawapita. Walimu wakuu saizi ndio mko na wanafunzi mashuleni, wanafunzi wa kidato cha 4. Hebu waongozeni, wapeni mwongozo na ushauri ili wapick courses ambazo zitawafaa watakapokwenda universities inshallah. Sasa mlango huo umefunguliwa, dirisha hilo limefunguliwa. This one goes out to principals, headmasters, headmistresses. Tusaidieni watoto wetu wa pick courses kabla ya April 1st.
Daily Nation headline inasema Raila Kalonzo tension spoils Azimio plans. Inasema kwamba hali ya 88 tension ambayo iko kati ya Raila na Kalonzo inaleta tatizo ndani ya Azimio. Inasema kwamba wamewahi fanya kazi pamoja, wakawatoa kijasho DP na Uhuru, lakini sasa kwa sababu Kalonzo anasema baba ni sungura mjanja, kwamba wanayoafikiana haafikii hatimizi. Je, the betrayal of the past sticks out like a sore thumb. Haya si maneno ya Ateya, yako kwenye Daily Nation. Hawaaminiani. Je, wataungana? Ukurasani wa 4 wa 5. Ndio manake Kalonzo anamlilia rais, anasema Rais Uhuru Kenyatta, wewe tu ndio unaweza sikiza hapa baba. Siasa za 2022, but mwisho wake lazima mwelekeo utatangazwa. Watu wanangoja Kalonzo kutangaza kidete kwamba atamuunga baba mkono. 2022 politics. Kwenye ukurasa wa ngapi wa nyuma gazeti la Daily Nation? Tuelekee darasani. Waziri wa elimu Profesa George Magoha asema kwa wazazi na walimu na wanafunzi, usalama utakuwepo wakati wa kufanya mitihani ya kitaifa. Hilo ni jukumu la serikali kuhakikisha kuna usalama, na amesema utakuwepo. Soma mengi ukurasa wa nyuma gazeti la Daily Nation. Kuna wengi walikuwa na hali ya mshike mshike kuhusu usalama wa wanafunzi wakati wa mitihani ya KCSE na KCPE. Ukurasa wa 6, Ndani ya UDA. Ruto brokers UDA polls pact. Inasemekana kwamba DP Ruto akiangalia hali ndani ya UDA inabidi kwingine awaketishe wanaowania nyadhifa mbalimbali, ahakikishe kuna maelewano, la sivyo kitumbua kitaingia mchanga. Ukurasa ni wa 6, Daily Nation.
Taifa Leo gazeti lasemaje? Ati Mzee Moi akoroga Kalonzo.
Mzee Moi si alienda? Anamkoroga aje?
Marehemu Moi alimshauri kushirikiana na Uhuru na Gideon. Marehemu Moi alimshauri kushirikiana na Uhuru na Gideon. Lakini hatua ya rais kuunga Raila yamwacha kwenye njia panda.
So Kalonzo akitaka kwenda,
Anakumbuka maneno aliyomwambia Mzee Moi.
sikia Moi anakohoa. Moi alikuwa akianza.